Sheria iliyotafsiriwa ni kuwa sasa mahakama ya juu inasema kuwa in so far as Muslims are concerned and estate ya Muislamu is concerned ambaye anafuata sheria ya Kiislamu, ni kuwa yule mtoto ambaye hajazaliwa nje ya ndoa anaweza kurithi katika estate hiyo. Ni sheria ambayo imekuwa interpreted and kulingana na zile structures za kotini ni kuwa that is the law, but it is an absurd law, and that is the reason why watu wamelipinga na kila mtu, I think. Wewe ukitoka barabarani utafute Muislamu yoyote of fair minded na watu siku hizi at least ni watu ambao wanajielewa, umuulize swala hiyo from any corner of the country, let alone the coastal area. Chukua Muislamu ambaye yuko Kakamega, ambaye yuko Webuye, yuko Mumias, chukua mtu ambaye yuko Nairobi, umuulize whether the Supreme Court katika decision yake ilifanya sawa kufind that Muislamu ambaye amewacha urathi wake, yule mtoto ambaye amezaliwa ambaye si wa halali anaweza kurithi? Watakwambia for a fact absolutely that haiwezekani. Haiwezekani kwa sababu Qur'ani imepinga na sisi kama Waislamu, kuna sababu ambayo the Kadhi's Court imekuwa established kuwa ideal na mambo yetu kuhusiana na mambo kama haya. Na iwapo, and very importantly, iwapo hii matter, and it is very important to understand the context, hii uamuzi haijatokana na Kadhi's Court. Kadhi's Court si one of the courts that ilihusishwa katika hili jambo. Hii uamuzi ilitokana na the High Court. Ilitoka kwa High Court ambaye akasema kuwa ni makosa, ikaenda kwa Supreme Court ambaye akakubaliana na High Court akasema kuwa ni makosa, na ikaenda kwa Court of Appeal, I mean, akakubaliana na High Court akasema ni makosa, ikaenda kwa Supreme Court ambaye akakubaliana na Court of Appeal ikasema ni makosa. So katika hizi koti zote, ile koti ambayo imekuwa established na katiba kudeal na mambo ya Waislamu kuhusiana na mambo yao ya Kiislamu haikupeana an opinion about what it thinks linafaa lifanyike katika jambo kama hili, so that hata Supreme Court na I don't understand why Supreme Court ni koti ambayo ina powers ya kujaribu kufahamu kitu wakati ambapo maybe ni geni kwake, kama hili jambo, this is an Islamic things, na I believe that it would have been appropriate if Muslim scholars wangekuwa invited by the Supreme Court to give their opinion, you understand, and their submissions on this particular things.
Kufind
I don't understand why the Supreme Court, despite having the powers to request for friends ama for experts to come na to submit ama to kuwapatia opinion yao on this particular issue, failed to call the experts, the scholars kuja kuwapatia sababu ambayo katika sheria ya Kiislamu mtoto aliyezaliwa nje ya ndoa hawezi kurithi. So utapata Supreme Court ni koti ambayo especially katika jambo hili imekaa by itself, na unfortunately yule ambaye hata alienda before it, the appellant, ni mtu ambaye hakuwa na wakili, ni mtu ambaye alijiwakilisha mwenyewe.
Mwenyewe.
Fatma, hakuwa na wakili, na ukiangalia ile judgment ya Supreme Court na this is something that mtu yoyote anaweza kwenda kuangalia, utapata hakuna analysis as to why the Supreme Court wamejaribu nowhere in the judgment kujaribu kuunderstand why is it that in Muslim law a child that is born out of wedlock does not have the right to inherit, because it would have been very important for the Supreme Court to understand that question, because for you then to be able to make a decision on it, you have to understand it. It is, huwezi kuja ukasema tu kuwa ati Waislamu ni katika sheria ya Kiislamu, why is it that a child that is born out of wedlock cannot inherit? Or you frame the issue as whether a child that is born out of wedlock has a right to inherit from a deceased Muslim estate. You needed to understand why katika sheria za Kiislamu yule mtoto ambaye amezaliwa nje ya ndoa hawezi kurithi. It is only after you understand that then unaweza kuja ku contextualize and then ukatoa uamuzi wako. Lakini kama hujaelewa in the first instance, of course uamuzi wako without saying utakosea tu.